Yo, what's up my people? Yeah, bana, it's your boy again, Chris Junior Official, the one and only, the greatest of the all time, Omicron expensive presenter by the way, kutoka hapa Gossip Trending Media, mastori ya nje na ndani ya Tanzania bana, tunakupatia hapa kila siku, kila time. So cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu so as to be the one to get the information, yani kwa kwanza kuzipata taarifa. Yes bana, mamilioni wa Tanzania wanafurahia kuwa sisi, so cha muhimu kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe hapo, then unakometisha kinoma noma. Yes bana, you can call me your favorite boy all the way from 245. Yani bana, in life make sure basi una respect watu kwa sababu no one knows tomorrow bana, kwa sababu ukiwa unaishi watu vizuri atakusaidia hata siku ambayo unakuwa of course unahitaji msaada wao. So kwa namna moja au nyingine, na hujui nani atakusaidia, so cha muhimu kuwa karibu na watu ili waweze kukusaidia, lakini pia usisahau kuwa karibu na Gossip Trending Media kwa sababu tunakupatia information ambazo zime blow up yani bana kwenye kila kila kona ya dunia. By the way, here ndo nyumbani. Let's go. So story ambayo ipo kwenye Gossip Trending Media leo Jumatatu bana tarehe 9, yes bana, September 2024 inatokea pale WCB bana, ni kutokea kwa Rich Mavoko ambaye alikuwaga ni msanii wa WCB all the way kama miaka kadhaa ilikuwa imepita, na alifanikiwa kufanya ngoma kadhaa na yes bana wasanii kwenye lebo hiyo akiwemo Harmonize, ngoma ambayo ilikuwa inaitwa yes bana Show Me, yes bana, lakini anaweza kufanya ngoma na CEO wa WCB yale bana, namzungumzia Diamond Platnumz, ngoma hiyo bana inaitwa yes bana Kokoro, na alifanikiwa kufanya ngoma na msanii kutoka yes bana Nigeria, yes bana Patoranking, yes bana, ngoma hiyo nayo inaitwa Rudi, na ngoma zingine nyingi sana ambazo kuzifanya akiwa WCB. So in one two or another, lakini mwanetu alikuwa ameskip, yani ameendelea na harakati zingine yes bana 2020 ya bana 2018 hivi aweza kuchomoka pale na kuendelea na harakati zingine. So Rich Mavoko bana amefunguka mambo mengi sana yes bana kupitia kipindi cha Refresh pale Wasafi TV yes bana, kidai kwamba hana kosa, hana shida yoyote na CEO wa WCB. By the way, yuko tayari kufanya kazi again kama itatokea anahitajika kufanya kazi yes bana, yuko tayari kabisa, kwa sababu Rich Mavoko toka atoke maisha yake amekuwa different sana na before bana, wengi walikuwa wamejiuliza sana, lakini ashaye kujibu na kusema kwamba ukimya wake ulikuwa ni kuhusiana na masuala ya digital platform, kwa kuwa kuna vitu havijakaa sawa vilivyopelekea mpaka yeye kukaa yes almost ya one year, mwaka mzima bila kuachia ngoma. Lakini bana Rich Mavoko yeye this time bana ameachia ngoma kadha wa kadha, na hapa kati ngoma yake ya My G of course Mokitale yale bana, na ngoma zingine ambazo ipo around now ambayo amempa shavu Chino Kid, ngoma inaitwa yale bana Kill Myself. So Rich Mavoko ready to back in Wasafi. So kitu hicho wengi wanajiuliza inawezekanaje anaweza karudi au vipi? Kwa sababu anaweza kudumu kwa muda mfupi sana, lakini anaweza kufanya vitu vikubwa mno, na uwezo wa Rich Mavoko kila mtu anajua. So kinachoshindikana kwenye promotion, how to promote, how to push the music in one way or another. So kila mtu anakuwa na wish, anasubiria yes bana kuona uwezo wa Rich Mavoko anaofikisha mziki wa Tanzania katika sehemu mbalimbali. Promotion ndio kitu ambacho kinakosekana kwa upande wake, so anazidi kupush mziki wake kwa namna moja au nyingine bwana. That is Rich Mavoko bana, kupitia Gossip Trending Media ya bana, ni call me your favorite boy all the way from 245. Yes bana, Kill Myself ndo ngoma ya kwake. Yes bana, Rich Mavoko yale bana. Keep subscribing, share, like, comment kwa wengine waweze kupata update, mara tunakuwa tunaziangusha taarifa muhimu kutoka hapa 245. Yeah bana, you can call me your favorite boy. Yeah bana, Rich Mavoko. Yes bana, ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma hapa 245. Yeah bana, ndani ya bongo hii hapa, na Mwakitare alimpa shavu Rich, alimpa shavu yale bana Chino Kid, akaja kumpa Kill Myself tena. My G ngoma yake ambayo ilikuja kuaminisha Wabongo wengi sana, Watanzania wengi sana kwamba yes bana, I'm back and I can do it. So that all bana, keep subscribing and I wish you good morning. Yeah.